Tuko na mzee wetu Peter John kutoka Kimara. Kutoka Kimara mpaka Bunju.
Eh.
Yuko hapa. Tunataka tufahamu nini ambacho kimeweza kumsogeza mzee wetu baada ya kusikia Mheshimiwa Waziri yuko hapa, akasema hapana, natoka Kimara mpaka Bunju, nataka nikazungumze na Mheshimiwa Waziri. Mzee wetu karibu sana.
Nashukuru kwa kunikaribisha.
Ndio.
Nashukuru kusema kwamba nimetoka Kimara kuja hapa.
Ndio. Naam. Nini ambacho kimekusukuma mpaka kuja hapa?
Nakuwa na wake wawili, sasa mmoja huwezi kuweka wote wawili. Kwa hiyo hapa nina kiwanja
Ndio baba.
ambacho kwamba kilivamiwa,
Okay.
nadhani miaka zaidi ya 10 sasa.
Miaka zaidi ya 10.
Miaka 10.
Ndio.
Pana nyumba yangu ilikuwa hapo kwamba nilinunua.
Sogeza kidogo. Ehe.
Baada ya kununua, wajanja wakaja, wakataifisha, wakavunja nyumba. Nimekwenda katika hatua tofauti ambazo kwamba zinahusika, imeshindikana kumtoa katika miaka yote.
Okay.
Na katika miaka yote hiyo nilikuwa na jukumu la kusomesha watoto nje.
Ndio.
Kwa hiyo huwa siku mbili tatu niko hapa, siku mbili tatu niko kule. Kimara nimejenga,
Ndio.
ndiko nakokaa mpaka sasa hivi. Sasa huyo alivamia hapa alizungusha ukuta, aliweka watu, analipa kodi, analipwa kodi. Hakuna matengenezo yote anayofanya, amevunja nyumba ambayo kwamba ilikuwepo.
Okay.
Tumekwenda mara mbili tatu nne hivi, tumevamiwa, tumekwenda katika vituo vya usalama, tumepata huduma za kutosha, lakini kama kawaida ya Watanzania, kwa bahati mbaya ni maneno tu, hakuna vitendo.
Sawa sawa.
Tuliposikia kwamba kuna clinic, tukasema kwamba lazima tuchukue hiyo nafasi, na sisi tukatoa hoja yetu.
Okay.
Tumesikilizwa siku ya kwanza, waziri akasema kwamba tutakwenda unakijua kiwanja chako? Ndio. Unamfahamu nani kavamia? Kaambia ndio. Tukatoka naye hapa kwenda kiwanjani hapo.
Okay.
Tumemkuta hayupo, lakini hao watu na wanaofanya biashara walikuwepo. Tupeni namba ya simu ya huyu mhusika. Nasema hawajui. Kama kawaida majibu yako mengi, na wengi ambao kwamba walikuwa wanazunguka pale ndio huwa wametufanyia fujo mara mbili tatu,
Wamekufanyia wewe.
na watu wangu ambao kwamba wanahusika na hapo.
Okay.
Tumekwenda kituo cha polisi Kawe hapo na kila kitu tumezunguza, hakuna lililofanyika kwa bahati mbaya. Sasa sijui ni utaratibu wa polisi, lakini sidhani kama ni huo. Tumerudi sasa, mimi na mke wangu ameondoka juzi, amerudi, kuna matatizo mengine huko tunakoishi Marekani. Sasa kamwambia unaondoka, lakini mwenzangu usiniache, ni kuna hili tatizo. Akasema endelea nalo na imani. Tumekuja hapa tumezungumza na waziri, akasema tuende kwenye kiwanja chako. Tumekwenda na escort yote ambayo kwamba inatangulizana naye. Akatuambia haya, tueleze hapa. Kaambia hiki ndio kiwanja kimejengwa ukuta, hatuna uwezo wa kuingia kufanya shughuli zetu miaka yote hii. Kama hivyo ni hivyo, tutampataje huyu ambaye kwamba amevamia? Kaambia mimi sijui tena, lakini ofisi ya chama ipo, wanamfahamu, wananifahamu na mimi, na madokumenti yote wanayo. Sasa wale walioko hapo wanafanya biashara wakaambiwa watoe sasa namba ya simu ya Bwana Mushi ili
Mushi ambayo ndo anayemiliki hilo eneo.
hamiliki
Aliyezungusha ukuta.
alizungusha ukuta,
Yeah.
Wakakataa. Baada ya kukataa, ikawa ni jukumu lao watu wa usalama, wakawachukua wakawatia ndani Na sisi tukaambiwa tusubiri hati yetu. Ndio ambao kwamba tumefuatia jana na leo.
Ndio ambao mnafuatilia hapa. Okay. Huyo ambaye amemiliki hilo eneo, Bwana Mushi kama ulivyomtaja hapo. Yeye uhalali wa hilo eneo alipata kutoka serikali za mtaa au kwa mwenyekiti au ni wapi alipata?
Sina hakika. Na siwezi kuhisia kwamba limetoka kwenye serikali ya mtaa, kwa sababu yeye inavyosemekana alikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Yeye.
Yeye kabla hapo, baada ya hapo alimweka mtoto wake.
Okay.
Kwa jina hilo hilo la Mushi. Anakaa hapo. Amekuja mwenyekiti wa serikali za mitaa mwingine, ndiye huyo ambaye kwamba ametupa ushirikiano kwa kumwezesha kuwatoa hao ama kuendesha kesi hizi mbili tatu katika matatizo yote ambayo kwamba tumepitia. Ndio hapo.
Wewe huko ulikokuwa unapita ulikuwa unapewa majibu gani? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa mmiliki halali.
Sikuwa na jibu sahihi au la haki. Kwenda ardhi unaambiwa hiki bado, hiki bado. Mpaka last week naambiwa faili halipo. Tutakuandikieni wote mnaodai kwamba mnamiliki kile kiwanja ili tuje tu sort out. Tumetoa ushahidi wa makaratasi, ushahidi wa barua tuliandika kwa wizarani, ushahidi wa vikao vilivyofanyika na mwenyekiti wa CCM pale. Hakuna linaloendelea.
Okay, mimi ninavyofahamu ukiwa unatafuta solution au suluhisho lazima pande zetu mbili ziwepo. Mushi aliwahi kuitwa katika huko kote ulikowahi kuzunguka kwamba yeye akae na wewe ukae ambaye mmiliki halali, kila mmoja aeleze kwa upande wake.
Ameitwa.
Akatokea.
Nadhani mara moja alitokea.
Yaani swali ni je, mmeshawahi kukutana uso kwa uso wewe na Mushi?
Hata sura yake sijui. Naweza nikamkuta akanikipiga ngumi bila kujua. Mimi simfahamu. Lakini kulikuwa na watu wanaosimamia shughuli hizo. Ndio hao waliopata matatizo ya kupigwa, kuvamiwa, kupelekwa polisi, hao nini, hakuna chochote kinachoendelea.
Jana na leo. Jana na leo.